Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na madada Kalima Story pamoja na Harmonize. Kalima Story yeye haamini kabisa kama kweli hawa watu walikuwa wanafanya tu kazi, yani Harmonize pamoja na mwanadada Feza Kessy haamini kama kweli walikuwa wanafanya tu kazi. Yeye anaamini hawa watu wana mahusiano ya kimapenzi. Yote hii ni kwa sababu anaamua kuongea kwa kujiamini hivyo. Ni baada ya kuwa zile video zile scene wamejaribu kuviunganisha unganisha vipande, wakiangalia mara kuna sehemu anaumana midomo na kuna sehemu Harmonize anabadilishana mswaki na yule mdada, lakini kuna sehemu amevaa trouser moja, halafu Harmonize anakuwa anafanya fanya maniaje mle. Kwa hiyo wanasema kwamba hiki kama sio mpenzi wako ni vigumu sana mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo Kalima Story bado anaamini kwamba hawa watu watakuwa na mahusiano. Hawa watu wana mahusiano. Kwa nini wang'atane mpaka na midomo kiasi hiko? Kwa nini wafanyane mambo kama hayo? Inaonekana watu watakuwa ni wapenzi. Lakini kwenye masuala ya director ndo anafanya kila kitu. Director ndo anawaambia fanyeni hivi, wekeni hivi. Inawezekana ni kazi, ni kazi tu, mwisho wa siku baada ya hapo hakuna ambacho kitakachoendelea. Kwa hiyo inakuwa kama yale yale yule dada Sophie wa Ameloa. Wale watu wakasema kwamba jamani, kwa video ile kiukweli inaonekana Harmonize alinyandua yule binti, lakini ukweli ni kwamba sometimes inakuwa tu ni kazi. Baada ya hapo kila mtu anachukua time yake anapita kushoto. Kalima Story amekuja kuposti video, sorry ni picha by the way. Ameposti picha tofauti tofauti zikionyesha Harmonize na huyu dada Feza Kessy wakiwa pamoja, wakiwa kwa pamoja, wakiwa wameng'atana midomo, wakiwa wanaswaki, wakiwa jua zile, na akaja akasema kwamba hapana, yeye anahisi hawa watu watakuwa na mahusiano tu, ila tu wameamua kutuzegelesha sisi kwamba ni video vixen, lakini baadaye tutakuja tuone wakiwa kwenye mahusiano. Kwa sababu hata Harmonize pia nimetoka kuletea habari, anasema kwamba mnaposema kwamba wanaendana basi mnazidi kumchanganya, japokuwa hata yeye mwenyewe huyu dada pamoja na Harmonize wameshaona kwamba yes, wao wanaendana kweli kweli. Kwa hiyo nakwambia kwamba mnaposema tunaendana mnazidi kunichanganya kabisa, mnazidi kunivuruga kichwa, mnazidi kuniumiza. Kwa hiyo nifanye nini mimi jamani? Kalima Story ameposti na kusema kwamba mahaba mazito mixa kungatana, mixa kungatana midomo nyie. Nimeshaongelea hili penzi na hii video kwenye app yangu. Kama vipi waini kule mkajionee mambo mengi, usipitwe na kila kitu. Kwa manake yeye anaamini kabisa watu hili penzi ni la ukweli na hili penzi halina mbambamba. Sio kwamba eti wanafanya tu mziki baadaye inaishia hapo. Kalima Story anaamini kwamba watu ni wapenzi na penzi litaendelea kama kawaida. Wasema maskini Konde Boy anakoswa mtu wa kumshauri, nguvu anazotumia kuvuta vuta wanawake angetumia kuomba msamaha kwa mke wake Sara, wakarejeana, maisha yangeendelea. Acha kutangatanga, amrejee mke wake, sio ujinga kumrejea mkeo. Yule dada anastahili hilo, anastahili kusamehewa na arudiane na mke wake Harmonize. Mimi namwombea tu apate uelewa na ufahamu wa kumkumbuka Sara. Wasema huyo Feza ataeleza maana ukiakuyamba kwa Kiswahili sio kwa miguso hiyo. Wasema niende zangu mjini YouTube nikaangalie tena video mpya ya Konde, nipandishe genye mai wangu apate utelezi chapu. Usiku ushakuwa mwingi huu, muda wa kuandaana hatuna, ila ushauri ile video waitoe YouTube. YouTube waihamishie kwenye da. Wanasema video vixen bora amejitoa akili. Wanasema huyo ndio video vixen wa Ameloa ama wanasema si mmesema ni video jamani, huyu Fedha sijui hela ameweza sana katika hiki kichupa. Yani kaweza kuitendea haki kweli kweli, na Harmonize nadhani amefurahia kwa uhusika wa huyu dada, yani kaitendea haki hii video. Wasema hongera kwa washindi wote mlio stuck. Okay, wanasema kwamba ndugu zangu, Insta story yangu inatisha. Ni mwaka mpya huu na mambo mapya. Karibuni sana muweze kujionea makubwa zaidi. Okay, tutajionea. Wanasema kwamba jamani, basi Mungu ndo chefu na sisi tuko nyuma. Please tembelea pia Instagram yangu uone kama unaweza kunisupport. Wanasema kwamba kama wapenzi basi wamependezana mno. Wanasema hawana akili lakini hawa. Wanasema kwamba du, Konde Boy analazimisha vitu kweli kweli. Wasema mimi mwenyewe shobo zinakusumbua bro. Wasema cha ajabu mimi ni kwamba hisia ziendane na tukio, kila moja wao wanakumbuka likotoka. Feza Kessy anakumbuka kwa mpenzi wake, lakini vile vile Harmonize anakumbuka kwa mpenzi wake Kajala. Sidhani kama hawa bado wana hisia za wote. Wanasema kwamba bwashe watu jeshi, wanasema kwamba nitoke hapa nikimbie kwenye apu palivyo mbali, eti kisa kuelekezwa penzi la watu. Wanasema kwamba Kalima Story hivi Kajala yuko wapi jamani? Wanasema kwamba huyu naye anavizia Ranger ise dogo atakuja kukumbuka baadaye, shuka pakiwa pamekucha. Wanasema kwamba hii ni kazi tu jamani, no love hapo. Wanasema kwamba Konde anarudi TZ kwa sasa, hilo hapingwi. Wanasema kwamba Loja makiza kabisa fedha, Loja makiza kabisa fedha, mbona picha poa tu. Wasema unamrusha roho dada Frida jamani, anaumia huko mjue, Kajala anateseka kwa hili penzi. Wasema jamani, naombeni kuuliza hivi haya mapenzi ya bongo yana nini? Ukiachana na mtu leo hata utulizi kichwa, kesho kutwa una mwingine. Ina maana huyo mwingine anakuaga amekaa tu mahali anakutolea udenda kama paka anasubiri uangushe nyama au vipi? Maana mimi sielewi mwenzenu, unaachana tu na mpenzi leo, kesho ana mwanamke mwingine au ana mwanaume mwingine. Jamani, hii shida inakuwa ni nini? Yaani hapo kifupi ni kwamba anakuwa na wapenzi wengine wa ziada nje. Kwa hiyo ukiwa unamzingua anaenda kutuliza kule kichwa chake kule nje. Kwa hiyo wanawake najua kidogo mnakuwa mnaumiza vichwa vya wanaume. Kwa hiyo wanaume tumeshajua kwamba ukiumizwa tu wewe jitokee zako, nenda kachili somewhere na mpenzi wako mwingine akupoze maumivu ambayo unapitia kwenye familia yako. Huyu anasema kwamba Kalima Story, una mtu akiona hivi kiuno kinacheza. Anasema kwamba tupo Kariakoo, tuko bize, achana mahusiano haya ya watu ambao hayaeleweki. Kwanza mahusiano gani ambayo hata hayavutii kwa chochote? Janja janja nyingi tu Harmonize, lakini hakuna kitu hapo. Wanasema Konde Boy kama Konde Boy anaupiga mwingi kweli kweli. Enjoy baba, enjoy, enjoy, enjoy kadri ya uwezo wako, furahia maisha tu, hakuna wa kubabaisha wewe na maisha yako. Wanasema kwamba ila okay, sisi tupo tu jamani, sisi tupo wapenzi watazamaji na tunatazama tu hii movie inaishia wapi. Wataki wasitaki, sisi tupo tunatazama tu. Jamani, hizi ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni kwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, gusa mara moja. Lakini hapo unakuwa umejihakikishia kabisa umetani on notification kila tunapokupostia huwa unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly Mr. Update wako.